Amad Diallo yenye anacheza, basi kuna vile Bryan Mbeumo anaweza kuwa anacheza striker, Amad acheze hiyo namba 10. Na wakifanya hivyo, wanajua Ruben Amorim anaweza chezesha mchezaji kulingana na vile, yani vile game imechange na vile pia msimu venye umechange, unaelewa vizuri. So Bryan Mbeumo akicheza striker itakuwa sawa, alafu Matheus Cunha akichezea hapo hiyo namba yake of course ako sawa, na kuna Obi pia anaweza wachana na striker akuje nyuma kama midfielder kina Bruno Fernandes, nani huyu kina Kobbie Mainoo, Casemiro, Emmanuel Ugarte, wachezaji kama hao wanahitajika kucheza hapo katikati. Kama Garnacho atabaki, Rashford atabaki na Sancho atabaki, Antony Santos watabaki, basi Manchester bado inatosha kwa wachezaji. Ni kitu tunaweza sema Manchester United watabadilisha kama miundombinu system. Maana kama Ruben Amorim alikuwa anatumia 3-4-3, huenda tunaweza ona ametusurprise, amebadilisha system yake kulingana na wale wachezaji ambao ako nao. So Ruben Amorim bado system yake bado kama vile ambavyo alivyosema kipindi mechi zinaisha, game yake ya mwisho kukutana na Aston Villa akamfyeka bao 2-0. So alituambia kuna mambo yanakuja Manchester United ya mabadiliko makubwa. So you never know, kuna vitu anaweza change kulingana na ile wachezaji wale wachezaji ambao ako nao, au sio bana? So hapa so ni kusema kwamba kinachozungumziwa kwa Ruben Amorim, habari ndio hiyo hiyo, na ita depend na system yake yenye atakuwa anatumia kwa wakati huo huo, au sio bana? So Manchester United watakuwa wako tayari kufanya marekebisho, kufanya mazungumzo, kufanya kila kitu ambacho Manchester United wanakihitaji kwa wakati huu. So tunaweza sema bado Manchester United wako na wachezaji, kuna Andre Onana, Martinez, De Ligt, Mazraoui, Maguire, Dalot, Emmanuel Ugarte, Casemiro, kuna Casemiro, kuna Kobbie Mainoo, kuna nani mwingine hapa, kuna Matheus Cunha, Joshua Zirkzee, Rasmus Hojlund, Diogo nani Amad Diallo, unaelewa vizuri. Alafu kuna Cole, kuna Heaven, kuna Obi, wachezaji wengi ambao wako Manchester United ambao watakapokuwa Carrington kufanya mazoezi hao wanatosha. Alafu kuna nanili, kuna Patrick Dorgu, kuna huyu mwenye tumetaja hapo mwanzo mchezaji kama Diego Leon. So hao ni wachezaji ambao kikweli kama Ruben Amorim atabadilisha system, basi itakuwa ni jambo zuri kwa Manchester United, au sio bana? So Manchester United akifanya mabadiliko basi kutakuwa na jambo nzuri.